Pride.
Joseph Kariuki Wanjiku mwenye umri wa miaka 43 aliyekuwa padri wa Kanisa Katoliki Parokia Mtakatifu Paulo, Jimbo Kuu la Nairobi, anaripotiwa kufariki dunia baada ya kupoteza fahamu katika hoteli moja iliyopo Kaunti ya Murang'a alipokuwa amepumzika na mwanamke wa umri wa miaka 32 anayetajwa kuwa mpenzi wake na mfanyakazi mwenzake parokiani kwake. Taarifa ya polisi imedai kuwa wawili hao waliingia hotelini hapo siku ya Ijumaa ya Julai 7 mwaka huu usiku kwa ajili ya mapumziko, na ilipofika Julai 8 saa 8 usiku, mwanamke wake alitoa taarifa kwa wahudumu wa hoteli hiyo kuwa Padri Wanjiku alikuwa akipata kizunguzungu na kupoteza fahamu, ambapo alifariki dunia kabla ya kufikishwa hospitalini. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa mwili wa Padri Wanjiku ulikutwa umefunikwa nusu na shuka la kitanda cha hoteli hiyo, huku povu jeupe likitoka puani na mdomoni. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.